Hatua za juu kabisa za michuano ya Afrika. Nao tunawaambia hivyo hivyo, you have the right to dream, kwamba unaruhusiwa kuota kwamba natamani nifike nusu finali, natamani nifike finali.
Bwana, kuna factors amezitoa hapa Wakanda, nawe mwenyewe uko unajaribu kuzichagiza issue nzima ya ratiba, wao wana favor kidogo, sijui maamuzi ya waamuzi nini na nini. Kwa nini tusizingatie pia ubora wa vikosi ambavyo wamekuwa navyo kila msimu, kila uchao wao wanawaza mataji, na hata msimu ulioisha Simba licha ya kufika final stage CAF Confederation Cup, watu bado hamwamini kwamba Simba alideserve kufika pale. Mnaamini kuna vitu ambavyo alibidi aboreshe zaidi awe bora zaidi ya pale, lakini kuna wengine wanaamini ubora wa Yanga ndio umemfanya Simba akose mataji ya ndani, hata kama alipigwa nusu finali na kombe la CRDB na nani na Singida, lakini mnaona hata angevuka pale bado angeenda kupigwa, maana kapoteza taji la ligi kuu likiwa pale kabisa uwanjani bwana, ili hapo kishindo unaondoka nalo, lakini ikashindikana.
Na mpira mwingi.
Ubora ule wa mnyama bado mkanaamini kwamba kuna vitu anapaswa kuongeza. Hoja yangu mimi, kwa nini tusizingatie hiyo hoja ambayo mnaamini bwana amekuwa bora sana? Squad ya Simba ilivyo na Young Africans inaweza ikafanana na hao wengine washindani wao.
Hiyo ni key factor pia. Azam pia ana quality.
Anafeli wapi sasa? Singida hana
Singida anayo ila bado kwa sasa hivi kidogo. Ila kwa miaka hivi karibuni ulikuwa ukiweka mchezaji mmoja mmoja, Azam alikuwa anaweza kutenga na Simba na Yanga.
sasa hivi. Sasa shida inakuwa wapi kama mnaamini Azam naye anaweza kaongezeka hapo? Kwanza ukitoa Simba na Yanga, anayefuata ni nani?
Azam.
Ukisema kwamba tunaenda kwenye mbio za ubingwa, wa pili nje ya Azam, wa tatu ndio wewe.
Azam. Singida. Huko watatu hawaeleweki, wanabadilishana. Kila msimu wanakujaga mpya.
Kwa hiyo tuote ni Azam, tumuote mwingine ambaye ni Singida.
Yes.
Au wengine unaamini kuna wapi wanabadilishana sana.
Wanabadilisha ya kuna msimu utamkuta Coastal, CJKT.
Kwa hiyo shida inakuwa ni nini? Shida ni wapi? Ni hoja hiyo ya msingi ya kwamba kuna vitu ambavyo kwao vinakuwa ni favor, engo ya waamuzi, ratiba nini, engo ya uwekezaji.
Hata pia pia wengo wa uwekezaji ni kubwa pia. Yaani tusije tukaanza tu kuonekana kama watoto ambao tunalalamika tu, lakini lazima tuongee vitu vingine ambavyo ni uhalisia.
Ni uhalisia.
Uwekezaji ambao wameufanya Simba na Yanga ni mkubwa. Ni ngumu kukuta hizi timu nyingine zinasajili mchezaji kwa milioni hata 60. Ni changamoto, ni mara moja moja sana. Lakini kwa Simba na Yanga imekuwa ni regular. Mishahara kukuta mchezaji nje ya Simba na Yanga au Azam kidogo sasa hivi kuta alipo mshahara wa milioni 20 ni changamoto. Wachezaji tunaishi nao tunafahamu hizo story, ni changamoto.
Of course, yeah. 1.2, 1.5
Kwa engo kama tena zenyewe bado watu wanazungushana. Kwa engo kama hiyo inaongeza pia hata hamasa ya kupambana.
wanazungushana. Utofauti pia.
So mchezaji anajua hata kama nisipoongeza kiwango itakuwa ni ngumu mimi nikija mkataba mpya kupata au kupanda yale maslahi. Ndio maana unaweza ukaona leo issue za wachezaji kama kina Mzize hawa, kina Mohamed Hussein, issue za kusumbuana maslahi kwa sababu wanaona kiwango kimeongezeka na pia wana deserve more. Issue ya uwekezaji, yes, nakubali kwamba Simba na Yanga wamejiwekeza, wamefanya vizuri. Lakini hao wengine japokuwa pia nao kuna pati moja au nyingine kwamba wamekuwa wanaminywa pia na hayo maamuzi, lakini hata kuna makosa mengine ambayo wanayafanya wao wenyewe kwa uzembe wao binafsi.
Mfano juzi tu sisi Azam tumeenda Meja Jenerali Isamuhyo. Ukitoa makosa ya waamuzi, game tuliitaka kwamba tunataka kushinda.
Ile siwezi walaumu Azam. Ile muamuzi ndo karibu wameharibu mechi mwenyewe.
Kwa hiyo Azam uwezekano wa kushinda angeondoka na alama.
Labda kwenye mfano hayo alichokiongea Eben, nakumbusha labda Fountain anacheza dhidi ya Simba, ana wachezaji
Ya Fountain.
Au mechi zake zote hizi tatu.
yes, ana wachezaji 12. Kwa hiyo ana wachezaji 13.
Na hapo ashaandika barua wasogezewe mbele game zao za ambazo walipaswa kuzicheza ili
Yeah, ratiba.
Sasa
wakamilishe hizi taratibu warudi uwanjani.
so no.
Maana pale unashinda na mpinzani ambaye ni dhaifu, sio shindani.
Yeah. Unampa mtu alama kirahisi, na bahati nzuri Simba na Yanga hawacheki. Mimi ndo ninachowapendea hicho. Loko hapa. Oh, cheki. Wao wakikutana na wewe tena uko hivyo wanakufumua tu vizuri.
Ukijichanganya wanakunyoosha tena, ukiwa pungufu ndo wana enjoy, wanatafuta top scorer humo.
Wao wanafurahi tu. Watu wanashindana kwa sababu Simba na Yanga ni vita ambao haijaiki kipataga suluhisho yani. Yaani umo watu watashinda na points, watu watashinda na top scorer, watu watashinda na top assist, watu watashinda na MVP, si golikipa bora.
Na haiwezi kuja kutokea. Sijui goalkeeper bora.
Kwa kuna a lot of records watu wanashindana. Kwa mtu anapoona fursa kama hiyo, Wewe unakumbuka Saido anafunga goli 5 zile.
Nakumbuka ile vita kama ile.
Mtu anafika golini hapigi. Saido yuko wapi?
Anamsubiri Saido uko wapi? Sogea hapa.
Njoo. Ndo uone situations kama hizo. Kwa hiyo nadhani hata pia teams zenyewe zimejiulia ile mentality kwamba zinaweza kuchukua ubingwa. Wengi wanaongea tu hivyo, lakini ukiangalia maandalizi yao, kuna kipindi hapa Tabora miaka ya nyuma tulikuwa tunaongea jinsi gani timu ilivyokuwa inaendeshwa kiholela holela, mpaka sasa hivi imekuja kutulia. Timu ilikuwa inaenda kiholela holela tu. Kwa situations kama zile ilikuwa ni ngumu kutengeneza mindset ya watu kuwa mabingwa. Yaani ndio maana hizo upset za miaka kama tumeona Azam hivi au Mtibwa miaka 2000 imekuwa ni ngumu kwa sababu kuna level ambao Simba na Yanga wameshaiweka ambao hata pia hayo maamuzi mazuri yanawafuata. Leo mimi nakwambia unaweza ukambeba Coastal na asimalize hata watatu.
Coastal Union huyu.
Unaweza ukampa maamuzi akaweka kina asimalize hata watatu kwa sababu ya mazingira ambayo ya Simba na Yanga wamejitengeneza mazingira apart na wao kupata hizo favor za ratiba nini, lakini ukiangalia kwanza wachezaji locally wana zile class A za ndani. Yaani wachezaji wengi wakizawa locally zile class za juu wako Simba na Yanga na Azam. Kois
Kwa hiyo unataka kuniambia leo Zimbwe Junior, Kapombe, Mwenda, Ibrahim Bacca huwezi kumpata mchezaji wa level hiyo. Mtaje mwingine nani, of course ya Yakubu Suleiman, huwezi kumpata kwa timu hizo nyingine.
Wako wachache.
Wapo wachache
Lakini sasa hawa Simba, Yanga, Azam wamewakusanya wote. Yaani kwa sababu unaenda Azam sijui kuna Faisal, Mtasingwa, Pascal Msindo, Lusajo, Yaya Zaidi, sijui Sopu, Nado.
ambao ndo uti wa mgongo. Ya zaidi.
Hizo ni klasi locally, yani ambazo zile za juu locally hapo unajua hujaenda Simba au unawataje.
Manula sijui.
Huku wengi bado ni zile dhahabu ambazo ziko mchangani. Ndo kama mtu paka apate muda kidogo experience aonyesha kilicho nacho, siku mitatu nakuja huko huko. Kwa hiyo unakutana timu tayari na kundi la wachezaji wazawa ndani kama wale, alafu still bado kuna wachezaji wa nje anawaongeza ambao tena wana quality. Kwa sababu unaweza kuangalia wachezaji kwa mfano wameongezwa let's say club kama Simba, japokuwa una umri unakuta umeenda sometimes, lakini unakuta wana experience au kina Neo Maema cheza Mamelodi timu ya taifa, sikia kina The Rock wameshakuwa hadi wali mchezaji nani beki bora ligi ya South Africa. Unakuja Yanga au kina Pacome, ni wachezaji ambao ukiangalia klasi yake unasema huyu anaweza kucheza Ahali vizuri tu, hata Mamelodi kiwango alichonacho unaona anaitwa hadi timu ya taifa ya Ivory Coast anacheza, pamoja na quality zile ambazo Ivory Coast zipo, mtu anapata nafasi anacheza Yanga hapo. Au tumeshakuona watu kama kina Stefan, kiwango ambacho ulikuwa unakiona unakionyesha ni kiwango ambacho kilikuwa ni kikubwa. Hiyo imekuwa ni ngumu kwa hivi vilabu vingine hizi taya sasa kuanzia 5 kushuka chini huku. Na ni ngumu kucompete na watu kama hawa kwa sababu hawa mtu ana quality, ana fedha, ana yaani fedha kuchanganya marupurupu, kuchanganya bonus. Alafu cha pili ana fan base ambayo inampush. Bado ana hiyo engo za taasisi ambazo zinaweza kumpa favors. Ni ngumu wewe kukutana na mtu ambaye ana combination kubwa kama hiyo. Yaani kama ukumbuke ile Barca ya miaka ile, Chelsea walikuwa wanalalamika sana kukutana ile Barcelona hii.
Of course, nakumbuka.
Kweli watu wanabebwa, lakini chuma unafungwa vizuri tu. Yeah.
Okay, kwa hiyo haiwezekani manake kwa engo mfano ya uwekezaji.
Mimi sasa
Ama Azam anaweza kasurvive mbele ya Simba na Yanga pamoja na Singida wanahitaji.
hivi ukitoa Simba na Yanga na Azam, sioni timu nyingine ya kwenda kuchukua ubingwa. Hata kwa Azam pia ni ngumu sana, ila wanaweza wakakaza kwa situation ambazo wanazo wanaweza, ila tofauti na huyo sioni timu nje ya Simba na Yanga na Azam wanaweza kuwa mabingwa kwa miaka hata hii 10 sasa hivi.
Labda washushwe daraja au. Ni kitu kigumu.
Yaani unajua katika kitu ambacho watu wanabidi waelewe, ligi ya Tanzania imekuwa ni ngumu sana kuona maajabu. Nimesoma comments hapo, kuna mtu anaongelea habari za Leicester City.
Ile ya kipindi kile.
Na kuambia ndugu msikilizaji, ligi ya Tanzania hii, hizo stori za Leicester City sijui utakuja kuziona lini.
Na ndio maana muda ule wakati tunazungumza mfano nikwambia kwenye reference ya mpira wa nchi, hebu toa Europe uzungumze mpira wa Tanzania ndio utaelewa.
Kwa hiyo ndio maana tulivyotokea 13 14 ya Azam kimya. Wa Tanzania kama ulivyo.
Yani uzungumze mpira wetu ndio utaelewa.
Usiweke mifano ya nje. Utapata tabu sana.
Mifano ya nje weka kwenye reference ndogo sana.
Wewe unatolea mfano
Yani lakini ule uhalisia wa maisha yetu, unaona kwa mfano Leicester City. Leicester City anachukua ubingwa Kuna factor za nje ya uwanja zilikuwa chache sana.
Afu ana watu
Nyingi zilikuwa wao na walikuwa na watu kweli, N'Golo Kante katikati, sijui Esteban
sababu
Kina Harry Maguire wana
Cambiaso, kina Drinkwater, Riyad Mahrez.
kwa sababu mtu alikuwa anataka nimwambieje hapa. Hiyo Leicester anaiongelea wewe ina Kante ambao baada ya kutoka Leicester msimu aenda Chelsea, anaenda kuwapa Chelsea kombe.
Yeah.
Yeye akiwa mchezaji bora, yeye akiwa
Oye, kumbe back to back. Anatoka hapo anaunganisha mpaka national team 2018 World Cup.
anaenda kuwapa World Cup. Jamie Vardy goli 100 plus Premier League.
Nje uliza alikuwa na kocha gani?
Riyad
Claudio Ranieri.
Yeah, Ranieri.
Ni mshindi Ranieri.
ambaye Ranieri ndo kaisuka ile Chelsea unaiona ambayo alikuja kuitumia Mourinho kipindi cha Roman Abramovich.
Kwa hiyo watu hawakuona kama kitu kigeni sana.
Ranieri ndo kaisuka. Ni quality yani unajua haitokei tu yani.
Okay, sasa kama hoja hiyo Gamondi ashijenga Yanga. Leo yupo Singida. Akichukua ubingwa kitakuwa jambo geni.
Singida achukua ubingwa wa ligi?
Si wachezaji wapo kwenye quality.
Wewe.
Eh?
Wewe mwenyewe unaelewa.
Kwa hiyo haiwezekani.
Singida anaweza kucompete, ila kuniambia Singida anaweza kuwa bingwa wa ligi kuu bado.
Yaani hawa ni wale wapinzani ambao yani unajua wao Singida iko hivi.
Au Azam ana Freiburg mshindi tayari.
Singida ni yule mpinzani ambaye ana uwezo wa kumsaidia mtu kuwa bingwa. Si, yani ile kwamba unakutana na timu A inagombania ubingwa, Singida ana uwezo wa kuifunga hiyo timu akakusaidia wewe fulani kuwa bingwa.
Wewe kuwa bingwa.
Yani kuna siku unaweza kufukuzana na Azam kwenye safari ya ubingwa, Singida akakutana na Azam akamshika.
Mfano kama msimu jana.
Kwa mfano kwenye safari ya Yanga kucheza fainali ya Federation, Singida akakutana na Simba akamfunga Simba, yeye ndo kaenda hatua ya fainali.
Msimu uliopita.
Lakini kuna battle fulani ukiziangalia uwanjani, Singida bado hana timu ya kuwa bingwa. Yani hiyo it's given, hana timu ya kuwa bingwa.
Yeah.
Ana wachezaji wazuri lakini hana timu ambayo inatakiwa iwe mabingwa wa taifa.
Na anafanya scout nzuri sana Singida ya ni moja ya timu ambayo nimeona scouts yao nzuri sana.
Okay. Nzuri sana
Mfano wa Singida ni sawa na ukimkuta Aston Villa msimu uliopita. Aston Villa alikuwa na watu lakini hana timu ya kuwa bingwa, ila ana timu ya kumsaidia mtu kuwa bingwa. Yaani kuna siku Aston Villa anakutana na Arsenal anamwambia we unafukuzana na Liverpool, mimi nakufunga.
Kaja akashindwa kwenda UEFA mechi na Manchester United.
Yeah, unaona ikaja yeye anafunga huko anakuja kudondosha alama na United ambaye alikuwa ashajikatia tamaa ya maisha, anatafuta
Haya.
Kwa brain kama Azam mwenyewe na uwekezaji ule,
kucheza Europa.
Wote wako.
timu ina struggle kila siku, wanalawama kila siku. Wewe unafikiri Coastal unaweza kuwa bingwa wa ligi sasa hivi?
Sasa.